Please treat me with dignity the same way I am treating with you with dignity.
Rais wa Mabunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameonyesha kukasirishwa na maswali aliyotafsiri kama dharau kwa sababu ya taifa analotoka. Hii ni kufuatia maswali kuhusu ziara yake nchini Urusi kabla ya kutembelea Ukraine.
Lithuania asked specific questions. Who mandated you to visit Russia? Why not Ukraine first?
Akiendesha mkutano wa 149 wa mabunge duniani huko Geneva, Uswizi, Dr. Tulia alisema wazi kuwa hafurahishwi na namna alivyohojiwa. Aliwaambia wajumbe wa mkutano huo kumheshimu kama anavyowaheshimu wao.
Please treat me with dignity the same way I am treating with you with dignity.
Kwanini inaonekana kukutana kwangu na Putin ni tishio? Tafadhali heshimuni utu wangu kama ninavyowatendea utu wenu. Dr. Tulia alieleza kuwa kutotembelea Ukraine mapema kulisababishwa na kutokuwepo kwa rais wa nchi hiyo wakati wa ziara yake. Alilazimika kwenda Urusi kwanza, jambo ambalo lilizua maswali kutoka kwa wajumbe wa mkutano huo.
My visit was to begin with Ukraine. Ukraine responded the dates that we were ready to visit them. Mr. Zelensky and Mr. Speaker would be in New York for the NATO meeting. Would I have stopped them? No. It would be wise. In any case, I don't have such powers. Now, because the meeting of BRICS was taking place, would I stop going to Russia because Ukraine is not ready to receive me because of time? No.
Pia alihoji kwa nini hajawahi kuulizwa maswali kama hayo alipotembelea mataifa yenye migogoro kama Israel na Palestina au Sudan, akisisitiza kuwa mipango ya ziara hizo ilipangwa kwa mujibu wa uwezo wake na misingi ya IPU. Dr. Tulia ameweka wazi kuwa maamuzi yake yamezingatia mipango ya kazi na sio dharau kwa mataifa mengine.
You didn't ask me similar questions when I visited Israel, did you? You didn't ask me similar questions when I visited Palestine, did you? You're not going to ask me similar questions when I visit Sudan. You're not going to ask me similar questions when I visit other places. I think, colleagues, let's have trust. You have elected a president who is supposed to deliver to her mandate. That wouldn't be fair to the mandate that you have given me. Give me a chance to lead this institution according to the ideals that we stand for. Not to crucify me just because I come from some country. Some of you maybe feel like we are still colonized in the mind. No. No, we are not. No, we are not. So please, let's respect each other. I'm doing the best that I can, and that is exactly what I'll do. That is my commitment to you. I will keep doing that. Thank you very much.
Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.